Mheshimiwa Spika, mbali na ukweli kuwa idadi ya walipa kodi walioandikishwa ni ndogo, bado kuna mwamko mdogo kwenye ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani VAT pamoja na kodi ya mapato yani income tax na kodi ya ushuru wa bidhaa yani excise duty. Jambo hili linasababisha viwango vya kodi kuwa kubwa kwa kuwa mzigo huo unabebwa na walipa kodi wachache. Kwa wauzaji, kodi imekuwa ikitumika kama discount rate. Akitaka kumpunguzia mtu bei, anamtajia kwamba aondoe kile kiasi cha kodi, ambapo muuza duka akitaka kupunguza bei kwa mteja anamuuliza kama ampe bei yenye risiti ya TRA au ampe bei bila risiti. Kwa kodi ya serikali inatumika kama discount rate, kama kiwango cha kupunguza bei. Hili ni kosa kisheria. Wakati mwingine wafanyabiashara wanatoa visingizio mbalimbali ikiwemo mtandao kuwa uko chini, mashine imeharibika au kujizungusha hadi mnunuaji aondoke. Hii na lenyewe ni kosa kisheria. Aidha, kuna baadhi ya wananchi wakiwemo hata viongozi au hata watumishi wa umma ama taasisi za serikali kutokujali kudai risiti. Kitendo hiki kinaikosesha serikali mapato, na kitendo hicho ni kujinyima maendeleo na kuwanufaisha wafanyabiashara wachache wasiotoa risiti na kuchukua fedha yako kwa niaba ya serikali, huku wao wakiwa hawana wajibu wowote wa kutoa huduma na kutekeleza miradi ya maendeleo. Lazima tuwe na wivu wa fedha tunayoitoa tunaponunua bidhaa ituletee maendeleo. Vitendo vya namna hiyo vya kuacha fedha ikakusanywa, fedha ya serikali ikakusanywa na anayeuza bidhaa vinaongeza utofauti wa kipato kati ya walionacho na wasionacho. Kwa kila moja adai risiti na anayeuza atoe risiti ili fedha ile itoe huduma, ili tupunguze pengo la walionacho na wasionacho. Mheshimiwa Spika, pia kumezuka dhana ya kuona kuwa kodi zinazotozwa na serikali ni kubwa bila kujali majukumu makubwa ambayo nchi yetu inayo: kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, utoaji wa huduma za jamii. Kuna baadhi ya hata wanasiasa wanasema kodi hizi za Samia, kodi hizi za Mwigulu, kodi hizi za TRA. Waheshimiwa wabunge, kodi zote zinazokusanywa huwekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali uliopo Benki Kuu ya Tanzania na baadaye kupelekwa kwenye wizara za kisekta. Fedha hizo ndizo tunazoziona zinagharamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo mijini na vijijini, ikiwemo miradi ya umeme, maji, barabara, madaraja, vivuko, reli, usafiri wa anga, madarasa, zahanati, ununuzi na usambazaji wa madawa, malipo ya mishahara kwa watumishi wa umma wakiwemo walimu na madaktari wanaotutibu. Kila mmoja wetu ajue kuwa kodi sio jambo la rais, wala sio kodi za rais. Kodi sio jambo la waziri wa fedha, wala kodi sio jambo la TRA. Waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu, kodi ni jambo la nchi na kodi ndiyo maendeleo yetu. Zamani bajeti yetu tulikuwa tunajitegemea kwa asilimia 40 tu. Fedha nyingine yote tulikuwa tunategemea mataifa ya nje. Sasa tumeshabadilisha, tuko zaidi ya asilimia 70. Tusirudi nyuma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.